Na tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa St. Paul Official Media, kabla yote naomba nikukaribishe subscribe kwanza, kisha tuweze kuendelea. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba askofu wa jimbo Katoliki la Kahama Mhashamu Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko amepata ajali ya gari akiwa safarini kutoka jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, ambapo alikwenda kushiriki maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya upadre wa Askofu Philbert Mhasi. Ajali hiyo ilitokea siku ya Jumapili mwezi wa 8 tarehe 23 mwaka 2026, takribani kilomita 40 kabla ya kufika Njombe mjini akitokea Songea, baada ya gari jingine lililokuwa likiovertake katika kona kugongana uso kwa uso na gari alilokuwa akisafiria Baba Askofu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu wa Jimbo Katoliki la Kahama, Padre Daniel Elo Kulwa, Baba Askofu amepata maumivu madogo katika mguu na amepokelewa hospitalini kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Taarifa hiyo imeeleza kuwa dereva pamoja na makamu wa askofu wa Kigoma waliokuwa kwenye gari hiyo hawakupata majeraha. Waamini na jamii wameombwa kuendelea kumwombea Baba Askofu Ndizeye na kumweka pamoja na wote waliopata ajali hiyo katika sala, huku wakimwomba Mungu awape ulinzi na uponyaji na nguvu. Asante mpendwa mtazamaji, na hii ni St. Paul Official Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na Mungu akubariki.